Iringa mjini, mimi nataka niseme machache. Nilipofanya ziara ndani ya mkoa huu mwezi wa 8 mwaka 2022, pamoja na mambo mengine niliahidi mambo kadhaa. Niliahidi tutaleta skimu za umwagiliaji maji, na nina furaha kuwaeleza kama walivyoeleza wagombea ubunge hapa kwamba tumetekeleza miradi mbalimbali ya umwagiliaji maji ikiwemo miradi 9 katika halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa shilingi bilioni 104.4 na kuwanufaisha wakulima 62,800. Vile vile tumefanya mradi wa umwagiliaji maji wa Mtula uliopo katika mji wa Mafinga uliojengwa kwa jumla ya shilingi milioni 566. Mradi huu umewezesha shughuli za kilimo kuendelea kwa muda wote. Jitihada hizi zote zinalenga kuwezesha wakulima kuzalisha na kunufaika zaidi na kilimo wanacholima. Lakini vile vile serikali iliendelea kutoa pembejeo na mbolea kwa ruzuku ambayo imewezesha wakulima kuzalisha kwa wingi. Nikitolea mfano hapa Iringa, zao la kahawa uzalishaji umeongezeka kutoka tani 109 mwaka 2020 hadi tani 323 mwaka huu. Lakini jana nilizunguka kule Mbarali, nikaenda na Kalenga, nikawasikiliza wabunge. Mbarali nimeona mwenyewe ni mpunga kote kote kote, kwenye mashine zile za kusaga mpunga kote kote kumejaa mipunga. Lakini ilivyokuwa Kalenga jana, mgombea ubunge wa Isimani na yeye ameniambia kazi iliyofanyika Isimani na mpunga uliozaliwa kule. Kwa hiyo tumeweza kukuza uzalishaji wa mazao. Lakini kwa upande wa mahindi, kutokana na pembejeo hizi na mbolea ya ruzuku, mwaka huu Tanzania tumekuwa wa pili kwa uzalishaji wa mahindi ndani ya Afrika. Tumezalisha tani milioni 10 ndani ya Tanzania. Kwa hiyo mbolea hizi na pembejeo za ruzuku zinakuza kilimo kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi, mkitupa ridhaa, tutaendelea kutoa ruzuku ya mbolea kote nchini, mbolea pamoja na pembejeo. Lakini pia tutajenga vituo 50 vya kuhifadhia mazao ya parachichi, tutajenga vituo vingine vya baridi vya kuhifadhia mazao ya mboga mboga, lakini pia tutajenga maghala ya kuhifadhia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tutaanzisha pia vituo vya ukodishaji zana za kilimo ili wakulima waweze kupata huduma za kilimo kwa bei nafuu, sababu vituo vyetu vitakuwa nusu ya bei inayotozwa na sekta binafsi. Ndugu zangu, kwa upande wa nishati, niliahidi kufikisha miundombinu ya umeme kwenye vijiji vyote 360 vya mkoa huu wa Iringa. Nataka kusimama hapa niungane na wagombea ubunge kusema tumefanya hivyo. Kazi inayoendelea sasa ni kupeleka umeme kwenye vitongoji ambao kazi inaendelea vizuri. Vitongoji vingi tayari vimepata umeme na kazi inaendelea. Kwa hapa Iringa mjini tumefikisha umeme kwenye mitaa yote 189 kati ya 192 na ile michache iliyobaki kazi wakandarasi wako kule wanaendelea. Pamoja na kusambaza umeme Tanzania nzima, mijini, vijijini na vitongoji, lakini tuna kazi ya kuongeza uzalishaji wa umeme wenyewe ili uweze kutosha. Tumetoka megawati 1600 mwaka 2020 na mpaka mwaka huu 2025 tuko megawati 4000, na sasa tunajipanga kufikisha megawati 8000 tukitumia vyanzo mbalimbali anuwai ikiwemo upepo na joto ardhi, Ambao ukanda huu tunategemea tutapata umeme mwingi wa upepo lakini na joto ardhi. Kwa hiyo tunajipanga vyema ili umeme uwe ndiyo msingi au kichocheo cha maendeleo ya nchi yetu. Ahadi nyingine ndugu zangu ilikuwa ni kuboresha kiwanja cha ndege cha Nduli. Imesemwa vizuri hapa, sasa hivi mashirika kadhaa yanatoa huduma na Air Tanzania inaingia Iringa na kutoka. Vile vile wakati ule tuliahidi barabara ya mchepuko, yaani Iringa bypass, ili kupunguza msongamano wa magari ndani ya mji. Ujenzi huo umefikia 5% kwa sasa. Fedha yote ya mradi huo imeshatoka na ujenzi unaendelea, na niwaahidi barabara hii itakamilika. Nani kama CCM? Nakumbuka pia ahadi ya daraja la Kitwiru mpaka Isakulilo ambalo pia nilizungumzia nikiwa pale Kalenga jana. Niwaambie tu kwamba daraja hili tumeliweka kwenye mpango wa TACTIC, na mtakapotupa ridhaa mradi wa TACTIC utakwenda kujenga daraja hili. Ndugu zangu, kwenye sekta ya miundombinu nimepokea maombi mengi mengi ndani ya mkoa huu, hata mikoa niliyopita nimepokea maombi mengi, barabara za barabara za barabara za. Na kwa kawaida kila safari moja ya maendeleo huanzisha nyingine. Kijenga barabara moja ya lami, watu wakionja raha ya lami wanadai na nyingine na nyingine na nyingine. Nataka kuambia kwamba ujenzi wa kilomita 1 ya barabara ya lami ni gharama ya vituo viwili vya afya. Kilomita 1 ya barabara ya lami inakwenda kwenye bilioni 1 milioni 200. Hivyo ni vituo viwili vya afya. Lakini hatutaacha mkono. Tutaendelea kujenga barabara za lami